Serikali imesitisha zoezi la kubomoa la bomoa bomoa katika maeneo mbalimbali isipokuwa katika eneo la bonde la mto Msimbazi ambalo linaanzia katika vilima vya Pugu hadi daraja la Selander jijini Dar es Salaam, ambalo hata hivyo litaendelea kwa utaratibu ambao hautaleta mateso na usumbufu kwa wananchi. Mwandishi wetu Beatrice Eric ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini humo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba amesema kwa sasa watakaohitajika kuhama ni wale tu ambao makazi yao yamo ndani kabisa ya bonde, kwenye miteremko ya kuingia kwenye bonde hilo pamoja na kwenye kingo za mto, isipokuwa wale watakaokuwa na nyaraka za halali walizopewa na mamlaka za umma ambao hawatahamishwa bila kupewa maeneo mengine ya kujenga, ambapo watumishi wa umma waliowamilikisha watawajibishwa. Hadi sasa nyumba 774 zimebomolewa, kati ya hizo 20 zilifanyiwa uhakiki kuhusu uhalali wake na kubainika kuwa na hati, na wakazi 119 walikuwa na leseni za makazi za muda mfupi ambao hata hivyo hawakuhamishwa. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kukutana mawaziri wanne wakiwemo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais pamoja na waziri wa mali asili na utalii ili kutathmini zoezi hilo, ambapo ripoti ya timu ya wataalamu kutoka wizara mbalimbali ilionyesha kuwa bonde la mto Msimbazi limekamilika.
Wale watakokuwa na nyaraka za makazi ambazo wamepewa na mamlaka za umma, wamepewa na serikali leseni au hati na kibali cha ujenzi, watu hao hawatahamishwa bila kupewa sehemu nyingine wala fidia kutokana na kubomolewa. Na wale waliowamilikisha watu hawa kinyume na sheria, watumishi wa umma, watachukuliwa hatua za kinidhamu.
Aidha, mkutano huo ulipokea taarifa kuhusu nyumba ya mchungaji Gertrude Rwakatare juu ya zuio la kubomolewa, ambapo baraza la mazingira limemfukuza kazi na kumfungulia mashtaka mwanasheria wake ambaye amedaiwa kuwa ndio chanzo cha kushindikana kwa zoezi hilo la kubomoa nyumba hiyo ambayo imejengwa mahali pasipostahili.
Kumbuka kwamba mwaka 2011 mafuriko yaliyojaa katika bonde la mto Msimbazi yaliua wananchi 49, na wote tunajua, naomba kurudia tena kwamba taarifa za kurugenzi ya hali ya hewa zinaonyesha kwamba inakuja El Nino, na tusingependa kuona watu wanaishi katika maeneo hatarishi na kupatwa na maafa. Kumbe tungeweza kuchukua hatua za kuwasaidia. Serikali pia inafuatilia kupitia mamlaka za serikali za mitaa juu ya taarifa mbalimbali za waathirika wanaohitaji msaada maalum wa kibinadamu. Hatuwezi kupuuza hizi taarifa na tumeziomba kwa wenzetu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.